E bwana Isei, nafikiri kwamba mtazamaji ukiwa pale nyumbani umepata kuenjoy, umepata kuiangalia kazi moja mzito ambayo umeitazama kutoka kwa Mama Brown akiwa ndani ya mjengo ndani ya Sanaa Africa. E bwana Isei, kuna baadhi ya kipande fulani ambacho tumekimaliza saa hizi, imekuwa ni awamu ya kwanza ndani ya Sanaa Africa, na hapa hivi nipo kwenye awamu ya pili na nipo na Mama Brown. Kuna baadhi tu ya watu ambao wametuma ujumbe na hapa sitaweza kuusoma, lakini kwenye awamu hii tu ya pili naweza kuangalia ujumbe, na kuna baadhi ya watu ambao kwenye mtandao wa YouTube ukasubscribe na ukatumia screen kwenye WhatsApp. Na hapo kuelekea kufunga show na kutumia 1000 yako ukiwa pale nyumbani upate kuenjoy kama unapokuwa unaenjoy show na pia unaenjoy kukula 1000 yako. E bwana I say, hii ni Sanaa Africa ukiwa na mimi Kusaka Hot Piece. E bwana eti nipo na Mama Brown ndani ya mjengo. Ni mama wa nyumbani, bali Mama Brown wa kuigiza, na bali mama wa familia ya nyimbo za Injili, ambapo ni mama wa familia wa Injili ya kikanisa. E bwana I say, yupo ndani ya mjengo, bado ni comedian. E bwana, anafanya serious comedy. Mmemwangalia kwenye TV nyingi, mmemjua kwenye internet pia namtambua. E bwana, leo yupo ndani ya Sanaa Africa. Eti mama, kuna kitu ulisema hapa kwamba wewe ni mama wa Injili. Turudi kwanza kwenye Injili pale. Kanisa lako labda wewe ndo mwenye bishop, wewe ndo nahodha wa kanisa, au labda wewe tu umepewa kama kiongozi pale?
Sasa mimi kuanza kwanza kuhubiri, nilianza kuhubiri na nyimbo.
Ndio. Ndio.
Na vile nimekuambia rekodi ya kwanza mimi nilirekodi 1989.
Ndio.
Kuanzia 90 nikaanza kuzipeleka.
Yes.
Nikakutana na Mwalimu Manjale ambaye ni mwenda zake.
Ndio. Oh.
Nikaingia katika kwaya Prisons Choir.
Yeah, Prison Square, yes.
Kwaya Prisons Choir, wakati ule ndugu ambaye alikuwa anaitwa Kimel alikuwa amekufa.
Yeah.
Sasa kukawa hapo na pengo na nikaingia mahali pale. Nikaanza kukua kama kombosa. Hata si, mimi mwenyewe sikujua kombosi ni nini, lakini nyimbo mimi zinakuja naturally, zinakuja tu.
Unazo kibao, Mungu amekupa kibali.
Hata mvua ikianza kunyesha tu kidogo hivi, nasikia tu machuni zinakuja, zinakuja, zinakuja.
Ndio. Ndio. Hiyo ni kibao cha ndani.
Cha ndani tu, hata mimi sikuwa najua ninaimba na kigani ama naimba sauti ipi, lakini tu nilikuwa mwimbaji.
Ndio. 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 Ndio.
Mwalimu alipoona huyu anaweza kuwa mwimbaji mzuri, na wakati siku moja tulikuwa tunaishi Ruiru huko training, karibu na training college ya prisons.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hapo hapo mimi na mume wangu ambaye ni mwenda zake,
Ndio. Ndio.
tulikuwa tunaishi kwa kituo kinaitwa Bible Translation and Literacy, yeye akiwa kama center manager.
Yes. Yes.
Sasa tukawa na come together na tukawa na opening day.
Yeah. Yeah.
Na hiyo opening day nikasema tu wache nikaimbe kawimbo. Sasa wakati nilianza kuimba wimbo, nikaona mama wengine hawa wazungu machozi inatoka. Ninashangaa hawa watu wanalia nini?
Kwa hiyo nyimbo yako iliwaguza.
Hiyo nyumba ilikuwa inawakusa na vile tulikuwa tunaiimba.
Ndio. Ndio.
Saa nikaona ni kama hawa watu walikuwa imewashika sana, inawakuza, wanatoa machozi.
Imewaguza ndani ya mioyo zao. Ndio. Ndio.
Hata nikakatiza wimbo, nikaona ni kama sasa unaimba na watu wanalia, so unaona paka
Hey. Ya kweli lazima unaguzwa fulani ya.
hata na mimi nikakatiza. Sasa tulipomaliza prisons wakaimba. Haya, baada ya sherehe nikaona Mwalimu Manjale ananikujia ananiambia, mimi nimeona sauti yako ni nzuri na hii wimbo ulitoa wapi? Nikamwambia hapana, hii wimbo ni mimi mwenyewe, kasauti kalikuja tu na nikafanya namna gani, nikaimba.
Ndio. Na ukaimba. Ndio.
Ai, akaniambia wewe uko na kipawa ya utunzaji.
Ndio.
Sasa kitu nitafanya, unaweza kubali kuingia prisons?
Kwenye Prison Choir.
Hapo hapo nikaingia. Sasa nilipoingia Prisons Choir, wimbo yenye tulianza nayo ilikuwa mbinguni makao tayari, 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 mbinguni makao tayari, tayari kwa waliookolewa.
E bwana Isei, kwanza nikukate kidogo. Hiyo nyimbo nilisikia nikiwa darasa la pili au ilikuwa darasa la kwanza. Hiyo nyimbo nikiisikia mimi nikiwa kijijini kabisa, yani pala hata sijui kuvaa nguo vizuri.
Wow.
Nikiwa kijana mdogo hapo nafikiri kwamba nilikuwa na miaka 5 ama miaka 6 pale.
Sasa hapo hapo ndo tukaimba hiyo. Haya, tulipomaliza hiyo na mimi nikawauliza, hata na mimi nataka kuimba Kibukusu.
Ndio.
Wakaniambia, he, Wabukusu hata wajulikani.
Hey.
Usijaribu kuimba Kibukusu, usivunje moyo. Hey, nakwambia ukitaka kufanya kitu Usiulize ushauri wa mtu.
Hey. Yeah.
Go to the point.
Ndio.
Enda hapo. Mimi ningelisikia singeimba Kibukusu. Waliniambia we usiimbe Kibukusu. Ni wachache sana kwa Waluya. Wamarakweli ndio wanajulikana. Kabila hizi zingine Wanyore ndio wanajulikana.
Hey.
Wabukusu nyinyi mnajulikana. Nyinyi ni watu wa mila.
Lakini ilifika sehemu ukaimba nyimbo za Kiluhya kwa sababu nyimbo zake ambazo zimevuma sana.
Hamjulikani. Hey! Sasa hapo nikawaambia wache niwaambie. Mimi nataka kuimba Kibukusu. Mwalimu akasema wacha tujaribu. Nikaenda kwa studio. Andrew Crawford hapo nini? Parliament karibu na nini? State House. Studio ilikuwa hapo. Nikaenda. Visieno virira uwi na bicha mumuliro. Visieno virira uwi na bicha mumuliro.
Wewe bwana we. Yaani mwanangu, hii inaitwa Sanaa Africa ukiwa mimi kwa sababu leo niko na kipande cha mtu mzima, mtu ambaye aliyekamilika katika nyimbo za Injili na pia isitoshe yeye ni mwigizaji na alafu anafanya serious comedy mwanangu.
Nakwambia.
Yupo ndani ya mjengo, ndani ya Sanaa Africa. I say, leo hii nakupatia vitu vizuri unavyovipenda, unavyovitamani kwa siku zote, lakini haujawahi vikuta sehemu yote. Hapa ndipo ndivyo unavikuta. E bwana, I say, TV hapo unaipenda. E bwana, usikose siku kama hii. Bwana, I say, usisahau kwenda kwenye mtandao wa YouTube kusubscribe kwenye channel ya Sanaa Africa na usipige screenshot unitumie kwenye WhatsApp saizi. Ninapokuona ukiwa wa kwanza na kutumia shilingi 1000 kwa namba hiyo hiyo ambayo umenitumia kwenye WhatsApp nayo mwanangu. Eti usijali. Nipo na Mama Brown ndani ya mjengo. Anasema kwamba yeye alikuwa kwanza kufanya nyimbo za Injili ambazo za lugha ya Kibukusu. Na leo nyimbo zile kule mimi na wake, mimi ni shahidi wake. Maana nyimbo zake zimenijenga sana nikiwa mtoto mdogo mpaka sasa hivi niko mkubwa. E bwana, I say, na bado sinema zake kwenye Hullabaloo mwanangu zinaniridhisha sana, alafu zinanifundisha vitu vingi sana. Eti mke wa Ondieki.
Sasa wacha nikwambie kabla Ondieki hajakuja kwa simu. Nikamalizana na hiyo.
Ndio.
Nikaingia kwa ingine nikamwambia tulipotoa tu hivi Monday na ikifika Friday Joe Mwangi alikuwa ameuza 1000 zote zimeisha. Yaani makasa ile compact.
Na si ndio alikuwa anakupinga kwamba usiuze hizo.
Watu ndio walikuwa wananipinga si na unajua sasa
Lakini sasa hizo wakaikubali.
wakati tulitoa si mwalimu aliuza, hata aliona ni kama hata haina faida. Kwanza aliuza pesa kidogo sana. Manjali aliuza pesa kidogo. Si mimi kwa hiyo wimbo nilipata tu 1000.
Lakini miaka za zamani, lakini 1000 hela nyingi.
Hata kama za zamani bwana, hiyo walinigonga.
Kama nasikia mkate ulikuwa unanunua shilingi moja ama sumuni moja mkate.
Walinigonga. Sumuni wapi? Hapo mkate ilikuwa shilingi 1 na sumuni.
Hata ifanye hesabu ya shilingi 1000 ni pesa ngapi? Pesa nyingi sana katika muziki, pesa nyingi sana. Hasa mama, nikuulize labda katika upande wa sasa tuseme kwamba upande wa uinjilisti sasa.
Sasa
Unaweza kuikamilishaje sasa na nyingine?
wakati huo mimi nilianza wakati nimekuwa nikiimba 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 kwa makanisa.
Yeah.
Ikawa ikafika mahali sasa nikaambia, nilikuwa nashiriki na Getsemani Ministry iko ya Bishop Otinga, iko tu hapa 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 juu hapa hivi.
Yes.
Sasa nikamwambia nataka, nilikuwa naishi Ruiru, alete kesha kwangu. Sasa nilipomwambia alete kesha, na mzee wangu saa hizi alikuwa ni mhubiri missionary South Africa, Johannesburg. Alikuwa anafanya na Jesus Alive Ministry.
Ndio.
So mimi nikamwambia alete kesha. Juu tulikuwa tunatoka huko kama watu watano hivi. Wakaleta kesha. Walipoleta kesha watu wakaokoka, tukawa karibu watu 20.
Ndio.
Sasa akasema, mama wewe utakuwa pastor hapa, utalinda hawa kondoo. Mimi nikamwambia mimi ni mwimbaji, sijui maneno ya upasta. Akaniambia utakuwa. Mimi nikamwambia hapana. Tukakaa hapo, ikakaa hapo wiki ya kwanza, ya pili watu wakakuwa 50, kufika 60, nikaenda kwake nikamwambia, baba, leta mtu akuje afanye nini?
Wewe mhubiri.
Kuwa mhubiri. Mimi hapa siwezani.
Ndio.
Sasa akaleta nini? Akaleta mtu wa kwanza, tena mwalimu wa Bible school. Watu wakaanza kurudi chini. Wenye walikuwa 60 wakakuwa 40. 40 wakakuja 30. 30 wakakuja 20. 20 15. 5. Huyo mtu sasa nguvu zikaisha, hakuji. Sasa ukifika watu watatu, Jumapili mimi ni ndio nioke niende wapi? Niende kanisani. Wawili wamekuja sasa, aki mama, sasa sisi huko hatuna fare. Sasa tuhubirie tu hapa.
Kaanza kuhubiri tena kwa nyumba. Kuhubiri kwa nyumba watu wanasikia ati tumeanza kwa mama. Watu tena ndio hao.
Wanakuja wote kwa nyumba.
Wanakuja sasa wa 10, 15, 20, 30. Wamekuwa wengi tena. Sina mahali vile, natafuta mahali. Ilifanya hivyo mara nne. Mwishowe nikasema, Bishop, hebu nipatie Asha anisaidie kwa sababu mzee yuko karibu, anipatie Asha afanye namna gani? Anisaidie kufanya namna gani kuhubiri, kuhandle hawa watu.
Kuhandle hawa watu.
Tukaanza na Asha anaitwa sasa ni pastor, anaitwa Pastor Robert Matano. Tukaanza na yeye akiimbisha watoto, watu wakashoot tena, wakakuwa wengi. Sasa hapo hapo Jesus Alive Ministry wakasema sasa mzee atakuwa anafanya kazi kutoka Kenya. Nikasema haleluya, huyo ndio mchungaji, kwa sababu yeye ni missionary na huyo ndio mchungaji.
Sasa ukaona kwamba sasa umepona pale sasa.
Sasa nimepona.
Bwana aisee.
Haki nakwambia, kama Mungu akiwa na sababu na wewe ndugu yangu. Hey!
Au hujapona bado?
Oh! Tulikaa siku ngapi? Alikaa tu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Watu wake.
Amekufa.
We, pole sana. Hiyo sio kukufa.
Sasa nikawacha hapo na hey!
Ni Mungu alikuwa anataka tu uendelee na hiyo kazi.
Sasa nikakaa hapo. Sasa nitafanya namna gani? Ilikuwa Ruiru.
We.
Sasa hapo Ruiru, mahali penye tulikuwa tunakaa Ruiru, wakora walikuwa wanajaa sana hapo. Nilikuwa na matatu hizi manyanga nzuri sana. Nilikuwa nimetengeneza, unajua mwanamuziki naweka ngoma ile ile yenyewe.
Inagonga sana, inagonga.
Inagonga, na tena madriver wangu wako na tai, wako na uniform.
Wamejipamba. Hey. Official, we. Ndio.
Wako na uniform. Sasa kila mtu alikuwa anapiganga tu simu, kama hao watoto wa KU wanapiga tu simu ili wapate hiyo nafasi kwa hiyo nini, kwa hiyo matatu yao.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo
Sasa siku moja tu nikiwa nimelala, nilikuwa naishi juu third floor. Kulikuwa na watchman anaitwa Ochola. Hey, watu wametoka huko Kamae na minibus. Kumbe ni Mungu. Wamekuja. Sijui walifanyaje, akafungua mlango. Yaani niliona tu wakikata tu vidole.
Ulikata na?
Wakikata Ochola watchman vidole.
We.
Mimi nikaanza kupika nduru huko juu. Walipoona sasa na watu nao wakaamuka wakaanza kupika manduru. Sasa vile walipika manduru, wakaona hey, watashikwa. Ochola kakatakatwa tu akaishia hapo, alikufa.
We pole sana.
Mimi siku hiyo sikulala hapo. The next day nilikuja kutafuta nyumba wapi? Donholm. Nilitafuta nyumba Donholm. Sasa nikaambiaga tu watu wa matatu nilihama wanitafute Donholm. Sasa hapo hapo ndio uchungaji ilianzia.
Wakitaka ndio, ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe sikutaka kukuwa mchungaji, hata sikutamani, in my vocabulary sikutaka.
Ndio, ndio.
Lakini Mungu alitaka nikuwe mchungaji. Sasa kuanzia hapo, kabla vile mzee alikufa, ndio sasa kuna mtumishi mmoja akasema, anaitwa Bishop Kimani, James Kimani.
Ndio.
James Kimani akaona animwagie mafuta. Akanimwagia mafuta nikawa reverend. Sasa hapo nikawa mgumu, nikaanza sasa kuhubiri Injili, na sasa nahubiri Injili ya Yesu Kristo, na ni tamu sana.
Amen. Au sio? E bwana aisee, basi tukiwa kwenye break kidogo, kurudi kwenye awamu ya tatu, utajua mambo yake mengi sana kutoka kwa sanaa ya kuigiza filamu, na pia utakuja kujua sana kando na sanaa, yeye ni mzazi au sio mzazi.
Serious.
E bwana aisee, usikae mbali, na pia nataka kujua mitandao zake za kijamii anapatikana vipi. E bwana, na pia ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Utakuja kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Hapa ni kwenye awamu ya watatu, au sio mwanangu? Iko kwenye mtandao wa YouTube, subscribe, utumie screenshot upate shilingi 1000 sasa hivi. Nipigie simu, namba yangu ya WhatsApp iko hapa chini, inapita kwenye lower that pale 0706 91 91 75, hiyo namba yangu ya mfuko kabisa. Ukinipigia tu simu moja kwa moja, hata sasa hivi ukinipigia simu napokea. Au sio wanangu? Basi tulia hapo, usiondoke. Unajua kitambaa ilikuwa ina move.